Mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA imeendelea kuwasisitiza wadau mbalimbali kutumia fursa za kuwekeza katika tasnia ya mbolea nchini ili kuongeza wigo wa Tanzania kuwa na uzalishaji mkubwa wa mbolea ndani na nje ya nchi. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na meneja ununuzi mbolea kwa pamoja na mchumi mwandamizi TFRA Elizabeth Bole wakati akizungumzia ushiriki wa mamlaka hiyo katika maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba kwa mwaka huu. Bole amesema kwamba sehemu mojawapo ya uwekezaji ni uwekezaji kwenye viwanda vya kuzalisha mbolea nchini, kwani Wizara ya Kilimo imejipambanua katika kuhakikisha inaongeza mahitaji ya mbolea ili kuwa kitovu cha uzalishaji.
Katika mwaka huu TFRA inashiriki maonyesho ya kibiashara maarufu kama Sabasaba ambayo kwa mwaka huu tunashiriki kwa mara ya 4 mfululizo, na mamlaka imekuwa ikitumia jukwaa hilo la kimataifa kwa ajili ya kuwasiliana na wadau wake kuhusu shughuli zinazofanywa na mamlaka, lakini pia namna wadau wetu wanavyoweza kuzifikia huduma hizo. Lakini kwa sehemu ya pili, mamlaka inatumia jukwaa hilo kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji kwenye biashara na uzalishaji wa mbolea nchini. Na katika jukwaa hilo, kwa kuwa tunajua jukwaa la maonyesho ya Sabasaba linajumuisha wadau kutoka ndani ya nchi, lakini pia wadau kutoka mataifa mbalimbali duniani, mamlaka inatangaza fursa mbalimbali zinazopatikana nchini kwenye uwekezaji kwenye tasnia ya mbolea.
Kwa upande wake, afisa biashara na kaimu meneja uzalishaji wa ndani na mazingira TFRA Gertrude Mweshemi amesema kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kuhamasisha uwekezaji wa ndani, huku meneja maabara kutoka TFRA Leila Robin akieleza umuhimu wa upimaji wa mbolea, maji, majani na udongo, kwamba ni ili kujua viwango vya urutubisho katika sampuli husika ili kumsaidia mkulima aweze kufanya maamuzi sahihi.
Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha uwekezaji wa ndani katika sekta mbalimbali na kwa kutambua mchango wa viwanda katika kuleta ajira na biashara endelevu. Hii inaenda sambamba na mikakati ya mamlaka ambayo tunahamasisha uwekezaji katika uzalishaji wa ndani, kwa sababu Agenda 1030 inataka tupunguze kuleta mbolea kutoka nje.
Huduma zinazotolewa na maabara hii ni upimaji wa sampuli za mbolea na visaidizi vyake, sampuli za udongo, sampuli za maji na sampuli za majani. Sasa kwa nini tunasisitiza kupima hivi vitu nilivyovitaja, yaani mbolea, majani, maji na udongo? Kwanza ni muhimu sana ukapima hivi vitu ujue viwango vya virutubisho ambavyo vipo ndani ya sampuli husika. Lakini pili, ukishajua vitakusaidia kufanya maamuzi sahihi, hasa ni kwenye matumizi ya mbolea.
Matilda Kasanga ni meneja uhusiano na elimu kwa umma TFRA, ameendelea kuelezea malengo ya msingi ya TFRA kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba, kwamba anatumia jukwaa hilo kwa ajili ya kupata fursa ya kuelezea mchango wa tasnia ya mbolea, kwani imekuwa na mchango mkubwa katika kilimo.
Fursa zilizopo katika tasnia ya mbolea, kuna fursa tele ambazo zipo kwa wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje. Mfano, uwepo wa malighafi za kutengeneza mbolea nchini ni moja ya fursa iliyopo. Lakini pia utashi wa kisiasa, mazingira wezeshi ya kuwezesha wawekezaji kuwekeza katika tasnia ya mbolea. Matarajio yetu kama mamlaka ni kuona kwamba watu wanaendelea kuifahamu mamlaka, kuyafahamu majukumu yetu, kuzifahamu kazi zetu, lakini kufahamu pia na huduma ambazo tunazitoa. Lakini la pili, tunapanua uwigo wa kukutana na wadau wetu. Kumbuka kwamba jukwaa la Sabasaba linawaleta wadau wa ndani na wadau wa nje. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutaongeza mtandao wetu wa wadau.
Maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba mwaka huu yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo Tanzania ni mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Hivyo TFRA imewahamasisha Watanzania kushiriki kwa pamoja ili kujionea uwekezaji uliofanywa kwenye tasnia ya mbolea. Musa Khalidi, Kiss FM.